Rapa Chidi Benz na watu wengine sita wamekamatwa na jeshi la polisi mkoa wa Ilala jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya aina ya heroin. Kamanda wa polisi mkoa wa Ilala Salum Hamduni amesema watuhumiwa hao walikamatwa Agosti 12 mwaka huu saa 11:50 jioni wakijihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya. Kwa mujibu wa tovuti ya gazeti la Mwananchi, jeshi la polisi limefanya msako wake na kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa katika eneo ambalo linajihusisha na uuzaji wa dawa hizo. Chidi Benz na wenzake wapo katika kituo cha polisi cha Msimbazi ambapo tunaendelea na upelelezi. Ukikamilika tutawafikisha mahakamani na kiasi cha dawa zilizokamatwa zimepelekwa kwa mkemia mkuu na itajulikana ni kiasi gani za dawa za kulevya zilizokamatwa, amesema Hamduni. Hamduni amesema jeshi hilo linafanya msako liweze kubaini mtandao mzima unaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya na watumiaji ili kuhakikisha wote wanachukuliwa hatua na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Itakumbukwa kuwa Oktoba 24 mwaka 2014 Chidi Benz alikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere JNIA jijini Dar es Salaam akiwa na dawa za kulevya akijaribu kuvuka nazo kwenda mkoa wa Mbeya kushiriki onyesho la Instagram party wakati akijua kuwa ni kinyume cha sheria. Msanii huyu wa kizazi kipya alikiri shtaka hilo na ndipo Februari 26 mwaka 2015 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ilipomhukumu kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi 900,000 baada ya kupatikana na hatia katika makosa matatu likiwemo la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi na heroin yenye thamani ya shilingi 40,358. Hata hivyo, msanii huyu alifanikiwa kulipa faini na kukwepa kifungo hicho. So this time Chidi Benz tena amejikuta katika mikono ya polisi na hii inaweza ikawa ni hatari zaidi, lakini ikumbukwe pia kwamba Chidi Benz amekuwa akihangaika sana katika kuacha kutumia madawa ya kulevya na amewahi kupelekwa katika sober house mara kadhaa na wakijaribu kumsaidia kuachana na uraibu ama kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo anasumbuka sana na uraibu wa madawa ya kulevya, lakini sasa hivi pia anahusishwa kwamba anajihusisha na uuzaji wa dawa zenyewe. Kwa hiyo hii inawezekana ni hatua mbaya zaidi kwa rapa huyu, na hivi karibuni tu kama unavyofahamu alitoa wimbo ambao alimshirikisha Q Chief. Kwa hiyo ndoto zake za kujaribu kurudi tena kwenye mziki zinaanza kufifia kwa mara nyingine tena. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi za aina hii.